Abdul Swamad Sharif alipongeza tume ya IEBC kwa utaratibu wa kupiga kura, huku kauli yake ikiungwa mkono na mwaniaji wa UDA Hassan Omar. Omar aidha alilalamikia visa vichache vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wapinzani wake. Hebu na tupate walichokisema.
Mpaka sasa IEBC so far hatujapata incident yoyote. Kwa hivyo tuendelee sawa.
Hali ya usalama.
Hali ya usalama so far is good. We've not had any incidences. Of course, kuna mambo mengine tumeona wapinzani wetu wanajaribu kuyafanya, but we'll get there. Voter turnout mpaka sasa is extremely low. Kituo hiki cha hapa we so far have less than 10% of the voter turnout, lakini nasisitiza tena ya kuwa we need people waweze kujitokeza kwa wingi.
There have been a bit of incidences where some people tried to attack a car that was delivering food to our agents. There's widespread bribery by the ODM, which we have asked the police to either manage or in the next hour or so we'll manage it ourselves. We will take no prisoners. We have told the police structure, particularly the county commander and the county commissioner, that it is time to live by the rules of democracy. Na kama wao hawawezi democracy, we will actually enforce democracy ourselves. So within the next 1 hour, if we may see incidences of Babu Owino and others moving with militia and actually bribing voters, we have actually now going to enforce that by ourselves. So we are quite confident that this is an election that we will win.
Naam, hayo ni matukio ya hapo awali katika uchaguzi uliofanyika katika